The Playlist.
Mimi ni the MVP, half man half amazing, Lil Ommy, nipo na Army Girl.
Mhm.
MARIOO ni aje?
Poa sana bro, niaje?
Poa kizazi.
Sana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
First of all, wakati imetoka, actually kabla ya kutoka ngoma ya Manyakunyaku, ilikuwa ni siku moja, kesho yake ndo ngoma inatoka ya Manyakunyaku.
Yes. Naam.
Alikuja Whozu hapa kwenye The Playlist.
Yes.
Nadhani alikuja kuintroduce ngoma yake ya Uende Mbinguni, something like that.
Yes.
Alafu akashuka pale parking pale chini ya Times FM, akawa anacheza ngoma ya Manyakunyaku, akawa anajirecord kama video clip na kitu cha namna hiyo.
Yes. Naam. Yes.
Baadaye ile clip ikaenda viral sana, ikawa ndo kama vile ina promote ngoma mpya ya MARIOO, lakini huyo ni Whozu.
Yes.
Kaja kuintroduce ngoma yake, akawa ana promote ngoma ya MARIOO.
Yeah, kabisa. Yes. Yes.
Alafu siku iliyofuatia kesho yake ndo ngoma ya Manyakunyaku ikaja ikatoka.
Yes.
Ile ngoma ya Manyakunyaku ya kwako aliipata wapi, na ulivyokuja kuiona ile video clip actually pia na wewe ulishare, kuna ukaribu gani ambao ulitokea mpaka Whozu akajua ngoma itatoka kesho alafu video ikawa jana yake?
Naam. Yes. Aha, sawa. Kwanza kabisa Whozu mimi ni rafiki yangu mkubwa sana. Kwa hivyo tukishatoka studio tukiwa na ngoma zetu tunasikilizana. Hata Uende Mbinguni pia mimi ndo nilimchagulia nikamwambia hii ndio ngoma ya kutoa sasa hivi.
Yeah.
Yes, yeah.
Mm.
Na ilibidi mimi niwe wa kwanza kutoa.
Exclusive right here.
Yeah.
Ilibidi mimi wa kwanza kutoa Manyaku. Lakini kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa, mambo ya kushoot na nini. Kwa hiyo akaanza kutoa wimbo wake. Na mimi wimbo wake Uende Mbinguni nilikuwa nao kabla hata hajatoa.
Oh yeah.
Lakini tu bahati nzuri mimi sikuweza kufanya kitu kama alichofanya yeye. Ni kitu kizuri sana na nilishukuru. Na yeye mara nyingi nilivyokuwa naye akasema hii nyimbo style yake ni hii. Kwa hiyo hata ile style ya kama kushika hapa alikuwa ameitengeneza yeye.
Oh yeah.
Mimi nikachukua tu dancers wakawa kama wameboresha fulani. Yes.
Wakaifuatisha ile.
Na clip yake nafikiri ndio ilikuwa ya kwanza pia mimi kuipost.
Yeah.
Na ilikuwa na views wengi sana. Kwa hiyo ni mshikaji wangu na namshukuru.
Ilienda sana.
Na kitu kizuri sasa hivi kidogo tumekuwa na ule umoja wa wasanii sisi new generation. Mara nyingi tumekuwa tunapeana ushauri, hususan mimi nakuwa nawapa ushauri, wananipa ushauri pia watu kama Mabantu niko nao, Stone, Makavoice, wengi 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 wengi.
Yeah. Yeah.
Kwa mara nyingi tukogo hivyo bwana, unaonaje? Haiko fresh hivyo.
Oh yeah.
Yes.
Kulikuwa kuna hiyo, kama umesema sasa hivi kumekuwa na umoja, umetumia neno zuri sasa hivi.
Yes.
Kipindi cha nyuma kidogo ilionekana kama wasanii, actually new generation, kuna hiyo kuvimbiana, mimi mkali na ngoma kwenye radio, utaniambia nini?
Yeah. Yes.
Kwa nini hizo signals zilikuwepo?
Sijui ni kwa nini, lakini naweza nikasema tu unajua sisi tumeshaona mifano tayari. Unajua zamani walikuwepo wasanii wanafanya vizuri sana, lakini hakukuwa mtu kama labda tuseme Diamond, unajua sisi ndo tunamuona sasa hivi anachukua matuzo afanya nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi tunaviona, tunaona watu kama kina Davido, tunaona watu kama kina Wizkid wanapeana support. Tunajua wana beef lakini sometimes wanasapotiana vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tumekuwa kipindi ambacho tunaona kabisa tunataka tufanye hivi ili tuende mbele. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakifanya.
Oh yeah. Sawa.
Yes.
Whozu ana ngoma inaitwa Tunavesha, ambayo katika hiyo ngoma kuna neno linaitwa manyako ya hawafai.
Naam. Yes, yes.
Alafu ngoma yako tena hivyo hivyo Manyaku.
Hawafai.
Yeah. Ilitokana na Whozu kwa sababu mmekuwa karibu sana na vitu vya namna hiyo.
Hapana, lakini unajua nyimbo ya Tunavesha ya Whozu ni nyimbo fulani ambayo haina idea ya mapenzi humo ndani. Kuna idea fulani tu ya kuvesha kwamba tuko club tunavesha, tunakunywa, tunafanya kila kitu.
Lakini neno manyako liko mule.
Lakini Manyaku ipo kwa sababu Manyaku amehusika. Kwa sababu Manyaku alihusika pia kwenye kuvesha mle ndani.
Alafu
Lakini mimi Manyaku yangu ni nyimbo ambayo inazungumzia ni nyimbo fulani yenye mahusiano ndani yake, ina mapenzi fulani, lakini Manyaku pia wapo. Kwa hiyo sio kitu kibaya kwa sababu maneno ndio hayo hayo, lakini mimi nimetumia tofauti na nimetumia tofauti. Kwa hiyo sio kitu kibaya.
Oh yeah.
Yes.
Kuna msanii gani mwingine wa hip hop ambaye amekusifia ngoma yako ya Manyaku na zingine labda ni kali na kitu cha namna hiyo?
Naam.
Mfano Wakazi alitweet katika tweet yake ilikuwa inasema wimbo mpya wa MARIOO Manyaku mkali sana. Knows how to write, yani anajua kuandika.
Yes. Yes.
Namuombea mafanikio zaidi. Yeah, akaishare pia link katika tweet account, I mean katika Twitter account yake, katika hii tweet.
Yes. Yes.
Ukiachana na Wakazi ambaye alienda katika Twitter akaonesha jinsi gani ambavyo anakukubali of course na ngoma yako Manyaku.
Yes.
Kuna msanii mwingine yeyote yule wa hip hop rap naye aliweza labda kufanya kitu cha namna hiyo, alikuchana?
Kwanza namshukuru sana Wakazi pia brother yangu kwa support yake. Nilichukua pia na mimi niliipenda, nilipost pia. Lakini pia mtu kama Jinako naye nilimsikilizisha goma, akaniambia ile goma hatari sana. Ya, nakumbuka alikuwa na Jux naye akaniambia ile goma noma. Lakini pia Nikimbishi pia ni mtu ambaye anapenda muziki wangu.
Oh yeah.
Hata pia kuna ngoma yake amenishirikisha, imefanya vizuri, nafikiri itatoka soon. Kwa hiyo ni watu ambao nawashukuru sana wananisupport kwa sababu Wakiniambia tu kwamba kitu ni kizuri, support kubwa, kwa sababu tayari washafanya vitu vizuri vingi sana. Yes.
Nikimbishi kama jina lake lilivyo, pia kuna huo ubishi ambao watu wanamuona nao kwamba kukubali kitu sometimes inaweza kawa ni ngumu na vitu vya namna hiyo.
Yes. Yes.
Alikuambia nini?
Aliniambia tu kwamba napenda mtu ambaye anajua sana kuandika. Unajua sana kuandika. Unajua sometimes hata mimi mwenyewe naandika vitu vingi lakini najiulizaga nafikiria nini kwenye upande huo, kwa sababu mimi nimezoea sana kuandika huko. Kwa hiyo anapenda ninachokifanya. Aliniambia ngoma yako kali, itafanya vizuri. Na nashukuru pia imefanya vizuri hivyo.
Oh yeah. Kizazi sana.
Yes.
Okay, mi before sijaenda kwenye swali langu, kuna style ya nywele nimeiona hapa umeingia nayo before hujavaa kofia.
Naam.
Ni style kwa sababu ya video nyingine inakuja na unatakiwa kubadilika kwenye kila video, kwa sababu kwenye Dako Gumu kulikuwa kuna style yake, kwenye kaja kwenye yale sema yale kulikuwa kuna kofia nyingi sana.
Yes.
Ikaja kwenye ngoma gani nyingine ilikuja hapa katikati? Ukiachana Manyaku.
Ya, kuna hii nyatu nyacho jinako. Yes.
Yeah, kuna style nyingine kwenye Manyaku, kuna hiyo ni style nyingine kwa ajili ya video. Sasa watu wanabidi waione kwanza hiyo style ninayozungumza.
Ya, hii hii ni kwa sababu ya video pia ya Ifunanya, nafikiri inatoka soon na watu hawaioni mpaka nitoe video.
Okay. Aha.
Ndio maana nilikuwa nasema.
Okay, mimi nimepata bahati ya kuiona. Anyway, sawa.
Yes.
Unasema wewe ni songwriter of the year. That means kuna kipimo ambacho umetumia, umeona yeye kwenye uandishi kwa mwaka huu Marioo nimeua sana kwenye kuandika na ndio maana deserve kupata tuzo ya songwriter of the year.
Yes. Ni kweli kabisa mwaka huu mimi nimeandika ngoma nyingi sana na zenyewe zimefanya vizuri sana kuliko mwandishi yoyote ambaye alikuwa hapa katikati anaandika ngoma. Kwa hiyo mimi nimejiona nastahili, lakini sio mimi tu, mpaka baadhi ya watu ambao wanapenda muziki na wanafuatilia muziki pia wanakubali kuwa kama kungekuwa kuna tuzo kama ulivyosema awali, ningechukua uandishi bora, lakini pia kuna nyingine pia ningechukua.
Uandishi bora. Ngoma gani tatu kali ambazo uko proud nazo sana ambazo unahisi zingekupa tuzo za songwriter, tatu kali ambazo uko proud nazo ukiacha na zingine zote ambazo umezifanya?
Aha. Kuna hiyo Sikudanganya NANDY. Ni ngoma nzuri, yes.
Namba 1.
Kuna ngoma ya Nabembea ya Dito. Ni ngoma fani na maandishi fani makubwa sana. Lakini pia kuna ngoma ya Mwasiti bado.
Bado ngoma zako tatu kubwa.
Yes. Yes.
Na okay. Sawa. Kitu ambacho kilitokea kwenye video ya AMBER LULU yanamiminika.
No. No.
Kuna style fulani ambapo pale mwisho AMBER LULU kama alikuwa amegeukia fulani kucheza, Marioo kama ulikuwa unamkwepa sana AMBER LULU, ulikuwa unacheka actually, though director nadhani alishindwa kuitoa ile clip, ulicheka sana. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea mpaka ikawa vile? Kwa sababu AMBER LULU alikuja hapa akadondoka akazungumza akasema kwamba sometimes naye Marioo ana muoga sana, akatumia neno kudevela kwamba sometimes unahitaji itokee hivi. Kwa nini umekuwa muoga sana Marioo?
Hapana, mimi sio mwoga, lakini nilivyokuwa na shoot na nyimbo ikawa inazunguka kichwani kwamba tulichokiimba ni anamiminika. Sasa anamiminika nini? Alafu kwenye video tuonekane kuwa tuna hivi, nikaona sio sawa, ndio maana ile hali ilikuwa inakuja, lakini nilikuwa naikataa kwa sababu nilikuwa najua nyimbo sasa nimeandika mimi. Kwa hiyo najua hii nyimbo inataka nini kwenye video, ndio maana nimeonekana kama mwoga, lakini mimi sio mwoga, niko fresh.
Na ulikuwa hutaki kukitokea kile kwa sababu ingekuwa haijabeba uhalisia wa ngoma.
Yes. Ya kabisa.
Though AMBER LULU akaona kama unambania.
Sasa inawezekana AMBER LULU hakuelewa tu, lakini mimi nilikuwa nafikiria hivyo pia.
No, okay.
Yes.
Sawa. Umeplay part gani kwenye Sina ya Kings Music? Kwa sababu nikiangalia baadhi ya clips ambazo umeziposti kwenye video yako, video nazungumzia za wasanii, ni zile ambazo sana Marioo kahusika, either kashirikishwa au kashiriki kwenye uandishi au ni watu ambao wanafanya nao kazi kwa ukaribu sana ndio wanaweza kaposti video zao.
Yes. No. No.
Lakini video ya Sina uliposti kwenye page yako.
No.
So umeplay part gani kwenye hiyo video ya Sina ya Kings Music?
Kwenye ule wimbo kuna rafiki zangu, watu ambao pia wenyewe walikuwa wananisupport, wananiposti. Kuna brother anaitwa Chidi, yeye ambaye alikuwa kama ana rasta, lakini kuna mwingine anaitwa Alikili. Wale ni watu ambao mimi nawakubali sana, wanafanya vizuri. Mimi Alikili nimeanza kumsikia, anafanya vizuri nyimbo zake. Rashidi pia nimeanza kumsikia. Na by the way pia Rashidi ndo amefanya nikamjua Black producer, yes.
Oh yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao kiukweli tunashirikiana nao vizuri, nawapenda na wakubali, ndio maana nimewaposti pia kwenye page yangu.
Yeah. Marioo, ulitakiwa uwepo katika ile ngoma ya Dogo Janja Banana.
Yes.
Mwanzoni ndio ilikuwa plan iwe hivyo, na kuna voko zako tayari ulikuwa umeshaingiza, kuna kama frame Dogo Janja baadaye akaja akapita na nini, lakini baadaye ikaja kuwa tofauti.
Yeah. Yes. Yes.
Ngoma ikaja kuwa ya Njaro mwanzo mwisho.
Ile collab au kuto kupata ile nafasi ilikukata ile kwamba tayari umeshaingiza alafu vocal zako baadaye zinakuja kuondolewa?
Kiukweli haijanikata kusema labda imenifanya labda nimekata tamaa au kuna kitu nimeshindwa kufanya kwa muda kwa kipindi kile, hapana. Lakini unajua ile ngoma ya Dogo Janja, mimi na Dogo Janja tulikutana Dodoma kikazi. Tulipokutana kule tukapiga picha, tukaposti picha. Tulipoposti tu muda huo kuna watu wengine wakaposti na wao. Unajua tena mambo ya udaku. Wakaandika star muziki, si ngoma ya Daku Gumu na star muziki wa nyimbo hii hapa ya Dogo Janja. Wameonekana wako pamoja, kwa tarajia kitu chochote kinaweza kikatokea muda wowote. Janja akanionyesha Janja, Omari umeona? Nikamwambia nimeona bro. Inabidi tufanye kitu. Basi na noma, nikamwambia hiyo ni wazo zuri basi, inabidi tufanye kitu. Tupige dule fulani tuue. Kwa hiyo tunafanya, nikamwambia kuna chimbo mimi nalijua naweza nikakupeleka tukafanya kitu kizuri. Na voice mimi na wewe chemistry yetu tukienda tukiongeza na hiyo hapo itakuwa noma sana.
Yeah.
Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kwenda kufanya ngoma ya pamoja.
Oh, yeah.
Kwa hiyo tulipofika studio tukaanza kuitengeneza ile ngoma. Kwenye kipande changu pia mimi nikaingiza. Yes, nilipoingiza unajua tena studio mnafanya, mnaweza mkatoka hata nje kidogo, hivi na hivi mkapiga story. Unajua muziki unataka feelings. Kwa sometimes inapokatika lazima mrefresh kidogo muendelee na vitu vingine.
Yeah.
Lakini baadaye kwenye kufanya fanya Dogo Janja akasema jaribu kuingiza, jaribu kupanda pale ulipopanda wewe.
Kwenye chorus au?
Muda huo mimi sipo sasa kwenye hiyo chorus pale kwenye Beautiful pale. Alikuwa na producer ambaye ni Kimambo.
Kimambo ya.
Alipotest akaona imekaa sawa.
Imo.
Imo kwamba kapanda vizuri nini, imesound poa. Sasa nafikiri hapo sasa ndo akawa amenogewa. Ndo sasa mimi ndo nikawa nimetokea hapo. Alipokuja kamkubwa Madi tena kuja ku arrange kuka hivi na hivi tena nikajikuta sipo kwenye collab. Kwa hiyo nikaona sio kitu kibaya kwa sababu pia labda kuna mpango mwingine tofauti, sio kitu kibaya, anaweza akafanya kazi ikienda mbali. Baraka pia zinaweza zikarudi kwamba tulikuwa na MARIOO studio. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Kazi imefanya vizuri na nimefurahi pia, nimeenjoy. Nilikuwa nikienda sehemu nikutana nao ngoma ninapopigwa nasema si ngoma tulikuwa tunaitengeneza tunaruka hii vibe black. Yes, ni kitu kizuri. Kwa hiyo kuna kitu nime experience pia.
Oh yeah.
Yes.
Ni mara yako ya ngapi labda kwa vocal zako kwa umeingiza studio alafu baadaye unakuja unashangaa haupo, umeondolewa juu kwa juu?
Hii ni mara ya pili nafikiri.
Mara ya pili.
Mara ya kwanza kwenye wimbo wa Gigi wa kwanza ambao umeiti sana.
Wa?
Wimbo wa GIGY Money ule ambao umeiti sana wa kwanza ule. Na yenyewe sauti yangu ipo, lakini sikuandika featuring pale kwamba hii kamshirikishwa MARIOO. Na nafikiri kipindi kile nilikuwa sitoa hata Dafu Gumu. Nilikuwa nimeandika andika tu mangoma makali makali. Watu wakawa wanajua MARIOO ni nani, wakawa wananifuatilia watu watatu ambao walikuwa wanajua page yangu Instagram. Na baadaye tukatengeneza ile ngoma ya Gigi na Mpapapa. Tulivyotengeneza siku ile ngoma kwanza, ile nyimbo Gigi alitoa sio siku ambayo ilipangwa ile ngoma itoke. Sema tu wakaenda tukashangaa tu ameitoa. Kwa sababu hata photoshoot alivyokuwa anatengeneza ile cover yake, mimi nilikuwepo na huyo mtu alikuwa anampiga picha Bob Cat ambaye nini brother yangu. Kwa hiyo ilibidi pale waandike kwenye cover kabisa kwamba hii nyimbo kashirikishwa na MARIOO. Walivyokosea baadaye nikawaelekeza kwamba bana hapa mbona mjaniandika, wakasema basi sawa tutarekebisha kwa sababu hata nyimbo yenyewe pia haitoki leo. Lakini siku ambayo nyimbo haitoki leo ndio ikatoka. Lakini pia mimi nilimlaumu sana producer ambaye ni Kimambo. Na Kimambo ndo ambaye nimefanya naye pia banana hiyo hiyo.
Hiyo hiyo, yani wewe misala ni hiyo hiyo tu.
Hiyo hiyo. Lakini mwisho siku nilichokuja kugundua ni ile, unajua sometimes producer yeye Kimambo kama Kimambo alikuwa anahisi labda hii ngoma, kwa mfano hii ngoma ya Gigi, huyu dogo akiwepo sawa akaandika yeye, lakini akiwepo Gigi anaweza kana akawa yuko serious na huo mchongo. Unajua mimi Kimambo nampenda, namkubali sana. Ni mtu ambaye hapendi kupoteza muda wake. Ndio kitu ambacho kimechangia hata mimi nisiwepo kwenye hizo kazi. Yaani anachokifanya chochote anataka aone mrejesho wake kwamba hii kazi hapa natumia muda wangu, lazima tushinde, yani kwamba lazima tushinde. Lakini sasa kwenye kushinda ambako yeye anapataka ndio mimi sasa huko naumia. Kwa hiyo mara ya kwanza ikawa hivyo kwa Gigi.
Oh yeah.
Umeona, mara ya pili nao Kimambo pia alikuwa studio na kina Janja, lakini swala hajalisimamia kwamba bwana hapa unajua lazima wewe mwenyewe usimamie swala. Bwana hapa si dogo amenini ameingiza sauti yake inakuwaje? Lakini anakausha kwa sababu anaamini kabisa hii ngoma kama inakuwa ya Janja peke yake itakuwa na serious mkubwa, kwa hiyo itafika sehemu fulani. Lakini kumbe haiwi hivyo, au inaweza ikawa hivyo, au pengine ningekuwa kwenye ngoma pia tungezingua, yani kama ngoma isingefaa vizuri. Lakini yote na yote mimi namshukuru Mungu na naendelea kupiga kazi na fresh, yani kwamba kila mtu anafanya naye kazi vizuri nini. Hapa kwenyewe pia nikitoka,
Kwa maana hiyo ni kwamba Kimambo anakuwa haamini uwezo wa Marioo pale unapokutana na watu kama hao ambao unakuwa unakutana nao kwenye ngoma.
yani sio uwezo, iko ndo kitu ambacho mimi yani mimi mwenyewe ndo nimefikiria kwamba kwa nini nimekaa nimejiuliza kwani inakuwaje mpaka anakubali hiyo hivi. Kwa mwisho siku nikapata jibu, aha, kumbe ni hivi sawa. Lakini mimi ndo mara ya kwanza tena Gigi alinitafuta bana, nataka kuandika nyimbo tena, alinitafuta producer mwingine alinitafuta bana, kuna nyimbo anatakiwa umwandikie Gigi bwana, kwa sababu yeye producer alikuwa anaamini kwamba Gigi akija kuimba kwenye studio yangu tutafanya vizuri. Lakini mimi nikamchukua Gigi na mimi nikamuiba, nikamhamisha, nikampeleka kwa mtu ambaye naamini mimi tutafanya kitu kitakuwa kizuri, ambaye ndo Kimambo. Nimekutana na Gigi photoshoot, nikamwambia Gigi, sasa beat hii nataka ulitumie. Na beat ilikuwa la kwangu tu. Lakini nikasema ile beat hii akikaa Gigi hapa nikimpiga vitu fulani hivi.
Na bado ukaanuliwa.
Yes, lakini baadaye akaja kwa hivyo. Lakini mwisho siku ni saa, mimi naamini sana kwenye Mungu na naamini kwenye chochote kinachofanyika Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo huwezi jua, inawezekana ningekuwa kwenye wimbo wa Gigi na ningekuwa kwenye wimbo wa Janja, sasa hivi tunasema mbona anafanya makolabo mengi huyu. Alafu yani ingekuwa hivyo, lakini sasa hivi watu bado wanahamu, wanataka ambao ushirikishi watu, unajua?
Yeah.
Yes, kwa hiyo watu wanatamani kusikia namshirikisha nani na ngoma yangu inakuja nani na shirikisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe najua kabisa kwamba sasa hivi watu wangu wanataka nitoe ngoma ambayo namshirikisha mtu.
Na okay.
Yes.
Sawa. Tukiachana na video yako ya Da Kugumu ambayo ilichukua kama miezi miwili hivi kuja kutoka.
Naam.
Kumekuwa na sijui niseme kwa utaratibu, sijui neno zuri ambalo napenda kulitumia.
Naam.
Kila ukiachia ngoma unaipa kama mwezi, then unakuja unaachia video.
Naam.
Ulitoa yale audio ikakaa kama mwezi mmoja ndio kuja kuachia video.
Naam. Naam.
Umekuja kutoa Manyaku pia ikakaa kama mwezi ikaja kutoka video.
Video, yes.
The same kwenye Ifunanya.
Naam.
Kama inaenda mwezi mmoja sasa hivi ndio unakuja kuachia video. Ni umekuwa kwa nini umekuwa unaweka hilo gap la kutoa audio na video kwa pamoja? Kwa sababu nimeona wasanii wengi sasa hivi ndio kitu wanachokifanya. Anatoa audio inakaa siku mbili anaachia video, ngoma inakuwa inaenda kwa pamoja. Kwa nini umekuwa na huo utaratibu wa kutoa audio kwanza unaisikilizia then unakuja kuachia video? Ni kwamba unakuwa unapima pia video hiyo aina gani baada ya kuachia audio?
Yes, kwanza mimi ni moja kati ya vijana ambao tunaamini kwenye ushauri, lakini pia tunaamini kwenye, mimi naamini sana kwenye njia yangu mimi. Yaani kwamba mimi nimefikiria hiki nikikifanya ndio kitakaa sawa. Yaani mimi naamini hivyo. Hata ndio maana mimi watu wameanza kunifahamu kwenye uandishi tofauti na wasanii wengine au waandishi wengine wameanza kuwa na nyimbo zao, unajua. Lakini mimi msanii, mimi mwimbaji, mimi nimeanza kujulikana kwenye uandishi. Ni njia ambayo mimi peke yangu ndo nimeitumia. Kwa hiyo toka siku hiyo naamini kwenye njia ambazo mimi naziamini. Kwa hiyo ndio maana utaona hata katika nyimbo zangu ninazozitoa kuanzia Dafu mpaka sasa hivi sijawahi rudia muziki wala sijawahi kufuata upepo kusema sasa hivi kuna watu fulani ambao wanaitwa wanafanya muziki huu mimi ndo nifanye. Hapana. Inawezekana sana sana unaweza kukuta mimi ndo muziki naweza kufanya, ndo hao watu wengine pia wanafanya ambao ni mabigi. Kwa sababu mimi naamini kwenye mimi ninachokiamini, ndio maana huwa nafanyaga hivyo. Ndio maana sasa hivi watu wengi wamekuwa wanaamini sana kwenye video, lakini mimi naamini sana kwenye audio, kwa sababu audio ndio inafika mbali na watu wanaisikiliza sana. Video watu wanaona, lakini wanaona video ambayo ina audio. Kwa hiyo mimi napenda sana kwanza audio yangu ifike sehemu fulani afu ndo nije nitoe video.
Yeah.
Though videos, though audio zimekuwa zina hazigongi views wengi kama ambavyo inakuwa kwenye video.
Yes.
Video inakuja inagonga views wengi kuliko audio.
Yes, ni kweli. Lakini pia wimbo unaweza kufika mbali na watu wanaweza wameusikia sana, wameuona sana, lakini YouTube sio ni viewers wengi.
Na okay.
Kwa kuna vitu vingi vinaweza vikatokea hapo katikati. Naamini huko pia.
The Playlist.